Ni furaha kwa Thomas Mutume na familia yake baada ya kupata uhuru wake wa shahada ya sheria baada ya kuhitimu kama wakili akiwa anahudumu kifungu chake cha miaka 30 gerezani. Mutume ambaye alikata rufaa na kuachiliwa huru baada ya miaka 10 alipatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya kama anavyotueleza Auma Evans.
Miaka 10 iliyopita kama ungeambia Thomas Mutume kuwa angepata uhuru wake na kuhitimu kama wakili ndani ya gereza baada ya kupatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya hangekuamini.
I was just a young one like any other. I was quite young by then. I was in my 30s when I got into bad company and I got into the drugs business. I was arrested in the year 2012 at Jomo Kenyatta International Airport, and from there my journey started.
Safari ya Mutume gerezani ilianza baada ya kupatikana na mihadarati kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa ya Jomo Kenyatta. Alihukumiwa kifungu cha miaka 30 gerezani, gereza la Industrial Area hapa jijini Nairobi likiwa hifadhi yake ya kwanza kabla ya kupelekwa katika gereza la Kamiti kwa kipindi cha miaka 7 na hatimaye kujipata katika gereza la Thika kukamilisha hukumu yake.
I found good people. I found a home. I found some solace. I found an opportunity. And in there, I've gotten to learn some things. An opportunity given me by the Kenya Prison Service. I came here, and Kenya Prison Service took me as one of their family members.
Kenya, we work to ensure that our people behind bars achieve justice. We know that justice is not a one-way thing. It cuts both ways. So we ensure that we train paralegals within prisons. And we also have those that we train to study bachelors of law.
Ni katika gereza la Thika ndipo maisha yake ilibadili mkondo baada ya shirika lisilo la kiserikali lenye makao kuu nchini Uingereza kujitolea kufadhili masomo yake ya uanasheria katika chuo kikuu cha Strathmore.
We're here to celebrate him and to bid him farewell, so that it will be an example also to other inmates, so that they can copy what he did. He was a well-disciplined prisoner, and he was very obedient prisoners, and he took the imprisonment positively and utilized his time behind bars very well. So that is now from the courses that he has attained, as he said here, that clearly shows he really utilized every time and every single minute that he was behind bars. So my message to other prisoners is that they should live here better than they came in.
Kutokana na bidii na kujituma kwake, Mutume amekuwa kigezo na mfano bora wa kupigiwa upato katika gereza hili la Thika. Safari ya Thomas Mutume gerezani ikiashiria kuwa muwi huwa mwema. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.